Na duniani Bwana unatawala. Wewe ni Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye mamlaka. Mwambie kwa maneno ya kinywa chako, mwambie anastahili, mwambie yeye ni mwema. Tafakari ukuu wa Bwana, tafakari alipokuponya magonjwa ambayo yalikusumbua, yeye kwa huruma zake akakuponya. Tafakari alipokutoa Yesu, tafakari uzuri wake juu ya maisha yako. Oh, mwambie anastahili. Bwana, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu na sifa. Maana Bwana umetukuka, umetukuka sana Yesu, umeinuliwa juu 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 sana Bwana. Nani kama wewe Mungu? Asante Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutukomboa, asante kwa kutuokoa na kutuosha kwa damu, damu ya thamani, damu yenye uweza, damu yenye nguvu. Oh, haleluya! Hakuna kama wewe Bwana. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu.
Hakuna mwingine Bwana.
Haleluya.
Bwana.
Haleluya. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa
Heshima na sifa zote,
utukufu.
ewe Mungu umetukuka.
Tunakupa
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Sema mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu,
mwaminifu,
Bwana mwenye enzi,
Baba,
muweza yote ni wewe,
weza yote,
una nguvu Bwana.
una nguvu, haushindwi.
Pokea Bwana,
Pokea utukufu.
Milele. Zipokee Bwana, maana unastahili.
Sante Bwana kwa maana wewe umetukuka.
Haleluya.
Sante kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni mfalme. Baba, unatawala milele yote, Mungu wa mbinguni. Ndio maana Baba tunaliabudu jina lako asubuhi ya siku ya leo. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Bwana asubuhi ya siku ya leo kwa ajili ya neema ambayo ametupatia kuwa mbele zake asubuhi ya siku ya leo. Sante Baba wa mbinguni, maana wewe ni Mungu mkuu. Sante kwa maana wewe ni Jehova na wewe ni mfalme. Baba, tunalihimidi na hata kulitukuza jina lako, Mungu wa uzima. Sante Baba kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kuwa nyumbani mwako asubuhi ya siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na hata utukufu. Tunakuinua na hata kukutukuza, maana wewe ni Mungu mkuu. Sante Bwana wa milele, sante mfalme wa ajabu. Bwana, pokea sifa, heshima na hata utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Bwana, wewe ni nguvu zetu. Pokea sifa, heshima na hata utukufu. Sante Baba wa milele, uinuliwe na hata uhimidiwe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya siku ya leo. Tunalihimidi jina lako, mfalme wa ajabu, kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kuwa mbele zako, mtakatifu wa watakatifu. Baba, tunajua sio kwa matendo ya haki wala ya sheria, lakini ni neema tu Bwana ambayo umetupatia mfalme. Na Bwana, tunapoendelea na ibada yetu ya siku ya leo, tunaomba Bwana ukawe katikati yetu, Mungu wa mbinguni. Tembea katikati yetu, mfalme wa wafalme. Yamkini hata wako wengine ambao ni wagonjwa, waguse na hata ukawaponye, mtakatifu wa watakatifu. Wako wengine Bwana wako na mahitaji mbalimbali, Mungu wa mbinguni. Bwana, watembelee, mfalme wa wafalme. Kutana na hoja za mioyo yetu, Mungu wa mbinguni. Tunakuinua na kukuabudu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uinuliwe na hata uhimidiwe. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya.
Piga kelele mbele za Bwana asubuhi ya siku ya leo. Haleluya, haleluya. Basi tunaweza kukaa kidogo katika uwepo wa Bwana. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Pia wale ambao mnatutazama kwenye mitandao, karibuni muweze kujiunga pamoja na sisi. Hapa ni kanisa la PEFA Kimana ambapo Mungu yuko. Amen. Kwa hivyo hata na wewe ambao umekuja katika ibada ya siku ya leo, umefanya chaguo zuri. Amen. Maana Mungu wetu neno lake ni hakika na ni kweli. Amen. Ahadi zake ni kweli na ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishaahidi kitu, amekwisha ahidi. Yeye siye kama mwanadamu akageuke. Amen. Ahadi yake inaweza ichelewe, lakini ni lazima itatimia. Maana neno lake ni kweli na ni amina. Na hilo neno ndilo tunalitegemea asubuhi ya siku ya leo. Hilo neno ndilo ambalo linatupatia nguvu asubuhi ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha tuangalie mistari michache katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8. Haya ni maneno ambayo Musa alikuwa anamwambia Yoshua wakati walipokuwa wakitoka katika nchi ya Israeli. Na wakati wa Musa kuliongoza taifa la Israeli ukawa umefika mwisho. Na sasa Joshua ndio alikuwa awachukue wana wa Israeli na aende kuwaridhisha katika nchi ya Kanaani. Naye neno likawa linasema ya kwamba naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana asubuhi ya siku ya leo katika mambo yako akutangulie. Amen. Na atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu kuna mambo mengi yanayoweza kusababisha tukaweze kufadhaika. Amen. Tunapoangalia hata uchumi wa ulimwengu umeharibika, umekuwa mbaya, na hilo ni jambo linatosha kusababisha sisi tuweze kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kulikiri neno la Mungu. Sisi kama Wakristo tusilie vile ambavyo dunia nayo inalia. Wakisema eti ya kwamba kumeharibika, na sisi tuanze kusema kumeharibika. Amen. Ni vizuri kulikiri neno la Mungu, ni vizuri kuzikiri ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninawaambia watu tuliokuwa nao katika ibada ya kwanza, amen, kwamba mwaka huu ambao unaonekana kama ni mgumu, lakini Mungu alishazungumza nasi tangia pale tulipoanza mwaka, na akasema ni mwaka wa neema juu ya neema. Na Mungu wetu tunayemtegemea habadiliki. Yeye ndiye aliyezungumza. Na nikawa ninasema ya kwamba huu mwaka ndio watu wengi watakaoinuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lako ninataka tu uende tu kwa Mungu na umwambie, nionyeshe nafasi ambaye nitakaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana nafasi ziko nyingi. Amen. Maana ukiangalia katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, siku moja Hajira alipofukuzwa alipotumwa na Ibrahimu ili atoke kule mahali ambapo walikuwa wanakaa, na akawa amefika jangwani akiwa na mtoto wake, akaishiwa na maji. Maandiko yanasema ya kwamba wakati mtoto alipomlilia Bwana, Mungu akamfungua Hajira macho na akaona kisima cha maji. Amen. Kumaanisha ya kwamba visima viko katikati yetu. Letu ni kumwambia Mungu tufungue macho. Amen. Maana inawezekana unateseka na kile ambacho unakitafuta kiko katikati yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tumtegemee huyu Mungu. Zile ahadi ametuahidi, let us claim them. Amen. Because Mungu ametuahidi kutukomboa kutokana na very many addictions. Maana saa hii kuna addictions za aina nyingi. Amen. Mungu kupitia neno lake analeta tumaini kwa wale ambao wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kupitia neno lake ametuahidi afya njema. Afya njema ni fungu lako. Just claim it. Sema vile ambavyo neno la Mungu linasema kwamba kwa mapigo yako niliweza kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu pia ndiye aliyesema kwamba hata tutia magonjwa ya Wamisri. Amen. Kwa hivyo kila wakati ni vizuri kukaa tukilikiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusifadhaike. Tusifadhaike wala usiwe na uoga katika maisha yako. Maana tunamwamini Mungu. Tunamjua yeye ambaye tunamwamini. Na pia katika Isaia 41 mstari wa 10 inasema ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende tukasimame mbele za Bwana asubuhi ya siku ya leo. Unapoenda kumsifu Bwana, unajua ya kwamba Biblia katika kitabu cha Zaburi 150 mlango wa 6 inasema ya kwamba kila mwenye pumzi na aweze kumsifu Bwana. Kama uko na pumzi ya Bwana asubuhi ya siku ya leo, punga mkono wako na upige kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo chukua nafasi yako nzuri ninapoenda kuleta praise and worship. Maana maandiko yanasema Mungu huketi katikati ya sifa za wanae. Amen. Msifu Mungu tu. Jiachilie mbele za Bwana, naye Mungu yuko tayari kutuhudumia mchana wa siku ya leo. Haleluya. Karibuni praise and worship.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haya, tupungiane mkono huu wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa mwema kwako, amekuwa mwaminifu, amekusikia, anastahili sifa zetu mchana wa leo. Jina lako Mungu wangu ninalisifu, maana zaidi limetukuka ndani yangu. Haleluya! Haya, makofi yetu kwa Yesu. Chu, chu, chu. Haya, tunachapa makofi kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa hili jina la Yesu. Haya tena na kucheza, na kucheza. Hili jina, jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu. Imba jina
Lako Mungu wangu, nalisifu jina lako,
jina,
maana jina lako limetukuka ndani yangu.
hili jina,
Jina lako Mungu
jina
nalisifu jina lako,
jina takatifu, jina.
maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Haya, inua mikono yako juu kwa Yesu. Hili jina limetukuka, hili jina limejaa mamlaka. Jina lako Mungu wangu, naliabudu jina lako, maana jina lako limetukuka kati yetu. Imba jina,
Lako Mungu wangu,
jina,
nalisifu jina lako,
jina, jina
maana jina lako limetukuka ndani yangu.
tukuka. Inua hili jina,
Jina lako Mungu wangu,
jina limetukuka,
nalisifu jina lako,
jina lina uweza.
jina lako limetukuka ndani yangu.
Inua Yesu juu, inua Yesu juu, inua Yesu juu, inua Yesu juu. Yesu wapi? Juu, juu, juu. Jina la Yesu wapi? Juu, juu. Jina la Yesu wapi? Juu, juu. Magonjwa wapi? Chini, chini. Magonjwa wapi? Chini, chini. Yesu wapi? Juu, juu. Haya, ruka juu, juu, juu.
Lililo na majibu ya amani ni jina la Yesu. Kama kuna jina linaweza kuleta utofauti katika maisha yako ni jina la Yesu. Kama kuna jina linaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu ni jina la Yesu. Makate basata. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi. Bwana, tunakutaja wewe, tunakutaja wewe Yesu. Makata masata eketerebosia ekeanamayanebo. The name of Jesus, the name of Jesus. Eketeketa rimayanebosata. How sweet is your name. Eketemayanebosata. Your name is sweeter than honey on my lips, my God. Eketemayanebosata. Yesu, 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 Yesu. Makateba, makatarabasata, eketeketa, emayanebosia. The name of Jesus, the name of Jesus. Tunalitaja jina lako juu ya ibada yetu Baba. Wacha likafungue macho yetu, litufungue Bwana. Makatebo, tusiwe watu wa kuja kutumbuizwa katika ibada. My God, my God, the power in your name, the power in your name, the power in your name. Makoriboshata eketaba, fungua macho ya mtu Bwana, fungua masikio ya mtu Yesu. Makatarabasaya eshatereba rekayanebosata eketerebo. Jina hili lina msaada, jina hili likitajwa ninahisi kunyenyekea. Makayana masaya oh shataraba, ninahisi kuinua mikono yangu nikuabudu kwa uzuri wako. My God, what is not for that name, for the sacrifice in that name, tungefanyika nini? Utukuzwe Bwana uliyemtoa mwana wako kwa ajili yetu. We love you, we love you our Father. Oh shataraba, tunakuinulia mikono yetu, tunasema heri tukuabudu kwa uzuri wako. Wapendwa, tunapoimba huu wimbo unaweza uliza ni uzuri gani umepata rakatarabasia, lakini kama sio Mungu, kama sio Mungu, reketarabasia, hata pumzi ulio nayo, amani ulio nayo, ndoa ulio nayo, watoto ulio nao, walijipanga wengi, lakini Bwana amekunusuru. Mwambie Bwana, heri nikuabudu, heri nikuabudu. Oh, sasa na hata milele. Oh Jesus, sasa, oh my God. Heri nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri Baba. Hey, moyo wangu nakupenda Yesu. Oh, uzuri wako Yesu, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda Yesu, nakupenda. Heri nikusifu Baba, sifa zote ni zako. Nakusifu Baba, nakupa sifa, manukato ya sifa. Heri nakupa sifa Baba. Heri nikusifu Yesu, nakusifu, naimba sifa zako Bwana. Heri nikusujudu Baba, Yesu nakusujudu. Yesu, uzuri, uzuri wako Baba. Yesu, Yesu, uzuri wako Yesu, usiku na mchana, majira yote Baba. Oh Yesu, unabaki mzuri, mzuri wako sasa na
Uzuri wewe, uzuri wewe, Yesu wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, Yesu wewe, uzuri, uzuri Yesu, uzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri, uzuri wewe, kuliko wanadamu wote. Yesu wewe, Yesu wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, uzuri wewe, uzuri wako Yesu wewe, wapendwa, inua Yesu. Bwana Yesu ni mzuri, majira yote Bwana ni mzuri. Umetuonyesha uzuri wako Bwana. Uaminifu na haki.
You are so good,
Kwa ajili ya uzuri wako Bwana, uzuri wako juu ya jamii zetu, uzuri wako juu ya kanisa lako Bwana, uzuri wako juu ya maisha yetu Bwana wa mabwana.
Ndio Bwana wa majeshi.
Ndio maana Bwana tunasema wewe ni mzuri. Bwana wewe ni mzuri, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa pekee. Uzuri wako Bwana unatushangaza hata asubuhi ya leo Bwana. Ni kwa huruma zako Bwana hatujaangamia, ni kwa uzuri wako Bwana hatujaangamia. Tunasema wewe ni mzuri. Ndio maana Bwana tunakuinua, tunakuabudu, tunasema Bwana wa mabwana umeinuliwa, umetenda mambo ya ajabu, umetenda mambo makubwa Jehova. Ni nani kama wewe
Nani kama wewe?
Rebegedelebeshandalana. Reketelebezoko yalamashi. Riklevalena mazoko rimaha. Leishalana mamazoko yalabashi.
Saba.
Oh Bwana wa mabwana, poshila lena mazoya. Eh, Bwana wa mabwana, umetenda mambo ya ajabu. Ni nani kama wewe Bwana wa mabwana? Oh Yesu, umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu. Umetenda maajabu. Imba sote. Moyo wangu wajua,
Kinywa changu chakiri,
umetenda. Tuimbe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Bwana umeinuliwa juu.
Umeinuliwa
Bwana umeinuliwa juu sana.
Maajabu.
Na moyo wangu
Moyo wangu wajua,
changu kinywa
kinywa changu chakiri,
ametenda mambo ya ajabu.
Umetenda
Tuimbe tena Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
umeinuliwa juu,
tunakuinua juu.
Umetenda maajabu.
Moyo wangu wajua Bwana,
Moyo wangu wajua,
changu Bwana kinywa
kinywa changu chakiri,
Bwana ya kuwa umetenda.
umetenda
Bwana wa mabwana, umetenda juu ya huduma yetu Bwana wa mabwana, umetenda juu ya kanisa lako Bwana, umetenda juu ya jamii zetu Bwana wa majeshi. Tunakiri umetenda Bwana.
Moyo wangu wajua, kinywa changu chakiri,
Tumpe Bwana makofi mazuri.
We give you glory.
Ametenda mambo makubwa, ametenda mambo yapitayo akili na fahamu zetu. Oh Bwana, tunakushukuru. Umetenda, umetenda Bwana, umetenda juu ya jamii zetu Bwana, umetenda juu ya huduma hii Bwana, umetenda kwa maisha yetu kibinafsi. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako Bwana. Mioyo yetu inakuinua Yesu, usiyelinganishwa na mwanadamu, usiyelinganishwa na msaada wowote ule. Tunakiri Mungu, msaada wetu unatoka kwako, uliyezifanya mbingu na nchi. Ndio maana tunasema umefanya mambo ya ajabu, nasi twakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tunamshangilia Bwana wakati huu. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba, tuseme amen.
Amen.
Amen. Asante sana kwa sababu ya kutuongoza vizuri. Naomba tuwape praise and worship makofi mazuri. Amen. Asanteni sana praise and worship. Bwana wabariki sana. Karibuni viti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunashukuru kukuona mara tena kwenye ibada ya pili.